Alikuja kunitamkia kauli moja tu kwamba atakuja kunifanyia kitu ambacho sitokuja kusahau katika maisha yangu.
Amepitia katika masuala ya maisha hapa na pale, katika kutafuta akajikuta ghafla ameingia kwenye mtego ambao ni mgumu, ulikuwa ni mgumu kujinasua. So nakusihi tu fuatana nasi ili kwenda kujua ni jambo lipi ambalo alikutana nalo. Fuatilia mpaka tamati kwenda kujua mengi kumhusu. Bro, mambo vipi?
Kama kawa.
Okay, wafuatiliaji wetu leo wangependa kujua unafahamika kwa jina gani?
Mimi kwa jina naitwa Samson Godfrey, ni mkazi wa Dodoma.
Okay, Samson Godfrey. Before kamera hapo hujawashwa, kuna historia au mkasa ambao umetusimulia sisi kwa ufupi kabisa, na ni mkasa ambao kiukweli uliposimulia pale umenigusa kweli kweli. And I hope kwa watu ambao wanataka kusikia kile ambacho tutakizungumza wataguswa pia. So ningependa ushare na wafuatiliaji wetu hapa sasa hivi wanafuatilia kile ambacho umetuambia sisi, japokuwa ilikuwa ni ufupi, kwa sasa hivi elezea kwa urefu zaidi.
Mimi nitaanza kwa kusema tu kwamba mimi ni kijana ambaye ni wa pili katika familia yetu na tumezaliwa tuko watano. Mimi baada ya kuhitimu masomo yangu ya darasa la saba nilienda kufanya kazi ambaye ni kwa ndugu yangu, yaani naweza nikasema ni dada yangu. Mimi nilienda kufanya pale kazi, kazi iliyokuwepo pale nilikuwa inabidi niuze genge. Kweli mimi nimefanya ile kazi karibia miezi 2. Baada ya kufanya ile kazi nikaona kwangu mimi haina maslahi, nikamwambia bwana sister jaribu kubadilisha mfumo wa hii kazi. Sister akaniahidi kwamba atanifungulia frame na atanijazia vitu vya kuuza, yani vya ndani. Kweli alifungua ile frame, lakini mimi sikufanikiwa kwenda kufanya kazi kwenye ile frame. Mume wake alikuwa ni fundi ujenzi. Kwa ikabidi mimi niwe natembea na huyo shemeji yangu sasa kwenye masuala ya ujenzi. Na katika hiyo nyumba tulikuwa tunaishi, tulikuwa tunaishi na mdada wa kazi na watoto wa kiume wawili.
Ambao ni wa dada yako sasa.
Ambao ni wadada wangu, ambao ni wajomba zangu yani. Mmoja yuko darasa la pili, mmoja alikuwa yuko chekechea. Kweli katika hiyo nyumba huyo mdada mimi wa kazi nilikuwa na mahusiano naye. Katika kuwa na mahusiano naye,
Na pengine tukipenda kujua mahusiano yalikuwa mmeanza anza vipi mahusiano yenu?
yani mahusiano yetu yalikuwa ni kwamba hatukuwa kama tu, yani tuseme kama ni vijana tu ambao tulikutana, kwamba hatukuwa kwamba na malengo katika hayo mahusiano yetu yenyewe, haikuwa kwamba ya malengo kwamba labda tufike sehemu fulani tuje tuoane tuje tufanyaje. Lakini japo ingeweza kuja kutokea kwamba angeweza kuwa ndo mke wangu, kwa sababu mimi nilitokea kumpenda na yeye akaniambia ananipenda. Mbaya zaidi mwenzangu alikuwa na mahusiano mengine, unaona, kitu ambacho alikuwa akuniambia. Na ni binti ambaye alikuwa na mahusiano mengine ambapo hadi kanisani walikuwa wanajua kwamba hivi karibuni wanaweza hata wakaenda wakafunga nini ndoa. Mimi baada ya kugundua vile, Mungu akaona kwa nini niharibu ndoa ya watu ambapo tayari naona inaelekea kwenda kufanyika. Alikuja mdada mwingine wa kazi pale, wakawa wako wawili, au sio? Yule mdada wa kazi nikatoka mkoani huko huko Dodoma, ambaye ni kabila mwenzangu. Kwa hiyo yule dada mimi nikatokea kuwa naye na ukaribu sana, ambapo kiasi kwamba ikafikia kwamba hadi nikafika stage nikamtongoza yule dada. Nikaamini kwamba labda huyo kwa sababu nawajua tabia za kabila letu, naweza nikaendana naye. Lakini yule binti baada ya kuja kugundua kwamba mimi nishaanzisha mahusiano mengine, alikuja kunitamkia kauli moja tu kwamba atakuja kunifanyia kitu ambacho sitokuja kusahau katika maisha yangu. Mimi sikutaka kufuatilia sana, nikajua kwa sababu ni mwanamke, mambo ya wivu na nini, mimi nikaendelea na mambo yangu. Kuna siku moja hivi ambayo nilikuwa nimekaa mchana nakula ugali, shemeji yangu akaja akaniambia, bana vipi, malizia kula chakula hicho, kuna site inabidi tuende tukapime pale, kesho tudamke tukapige kazi. Nikasema sawa. Kweli mimi nikamaliza kula chakula nikajiandaa, tukaondoka. Tukafika sehemu moja ya Kawe, tukashuka. Akaniambia kwamba twende sehemu tukawachukue watoto tuondoke. Japo muda huo huo yeye kashaniambia kwamba tunaenda kupima nyumba. Sasa mimi nikasema bana watoto tu wako hospitali au namna gani? Mimi kweli tukashuka pale tukaenda katika lile eneo.
Lakini ghafla kuja kushtuka nikashangaa nimewekwa chini ya ulinzi na napewa kesi ambayo watoto wa kiume wawili ambao ni hao wajomba zangu, yani watoto wa dada yangu.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Sikuwa na jinsi kwa sababu kutokana na mtu si unajua tena, yani unashtukizwa kitu ambacho wewe mwenyewe unabaki hujaelewa.
Mm.
Mimi nilisha kusema kwamba sister yangu kweli wewe ndo unanifanyia hichi kitu? Kweli sister yangu akaniambiaje kwamba wewe hawa watoto na tushe, yani kwamba wao walipokuwa wanadai na kwa dokta tayari washaenda na majibu yamejitosheleza, na ndio maana hadi mimi nakamatwa.
Mm.
Kweli mimi nikaenda kwa wale watoto nikauliza kwamba
Mm.
fulani na fulani, hivi kweli mimi nimewafanyia kitu fulani? Anakwambia ndio, usiku natufanyiaga kitu fulani. Unaona? Sasa mimi pale nikakosa cha kujieleza kwa sababu kama mtoto mdogo wa miaka 5 anazungumza maneno hayo mbele ya watu wakubwa, wewe unafikiri tena hapo kuna nini?
Mm.
Mimi nikasema sawa, yote na yote nikamwachia Mungu, lakini mimi pale pale nikasema kama kweli mimi nitakuwa kwenda jela, acha niende jela. Kweli mimi nikaenda pale nikawekwa mahabusu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Yaani hakuna sijampa taarifa ndugu yangu aina yoyote yule wala nani.
Mm. Na wao hawakusubutu kutoa taarifa yoyote kwa kijijini.
Kwa mdomo mimi niko kituoni sasa.
Mm.
Kwamba sijajua kama alitoa taarifa au la, unaona?
Mm.
Kweli mimi siku ya tatu nimechukuliwa nimeenda kuhojiwa pale, nikatoa maelezo yangu, nikakaa siku ya 4, siku ya 5, unaona? Siku ya 6 mimi nahojiwa, mimi nikasema bwana, mimi hicho kitu sijafanya, na kama kweli nimefanya basi acheni sheria ichukue mkondo wake. Unaona? Mimi mle mle polisi nilipokuwepo nikasema mimi kama kweli nimefanya, acheni tu niende nikafungwe, lakini ambapo tayari mimi najua kabisa hicho kitu sijafanya, nikajipa tu imani kwamba kama kweli mimi nimefanya nitaenda, lakini kama sijafanya mimi nitatoka salama.
Mm. Mm.
Kweli. Lakini kumbe ishi jinsi ilivyokuwa yani.
Mm.
Kwa sababu baada ya kukaa ile siku ya 7 nakumbuka alikuja huyo dada yangu.
Yeah.
Unaona kwamba alikuja kuifuatilia ile kesi. Kwamba kesi ilibidi tayari ipelekwe wapi? Mahakamani. So unajua kwamba nikahukumiwe tayari.
Mm. Mm.
Sasa muda huo mimi sina mawasiliano na mtu yoyote yule, si unajua. Sasa ile siku alipokuja nilishangaa kwamba alipokuja tulipokuwa tumekana mpelelezi wa kesi yangu, au sio? Akaniambia kwamba bwana, wewe dadako kaja hapa amekuja kukutoa, kwamba anachohitaji kwamba wewe ukiri umefanya hilo kosa, muombeane msamaha yaishi. Unaona, mimi nikasemaje hivi naanzaje kuomba msamaha kwa kitu ambacho sijafanya, ngai na Mwenyezi Mungu mwenyewe ananiona kabisa, nakubalije kitu ambacho sijafanya?
Mm.
Unaona? Wao wakaniona kwamba mimi jeuri.
Mm.
Lakini dakika ya mwisho pale mimi nikasema sawa, kama yeye anavyotaka, kwa yeye anavyotaka, mimi namuomba msamaha, naomba hayo mambo yaishi.
Mm.
Kesi ikafutwa pale mahakamani, au sio?
Mm.
Tukarudi sasa nyumbani. Unaona? Kurudi nyumbani nilichokuja kushangaa mimi siruhusiwi tena kutoka nje. Yaani nikikaa ndani, au sio?
Mm.
Yaani nikikaa ndani nimekaa ndani. Kwamba siruhusiwi kutoka. Kumbe tayari wao walishapiga simu kwamba huku mtoto wenu kafanya tukio hili na inahitajika milioni 1 kwamba ili tatizo liishe.
Mm. Hiyo tu. Mm.
Unaona?
Na kipindi hicho huna mawasiliano na ndugu kule.
Sina, yani mimi siongea na mtu yoyote kwamba wao sasa ndo wanafanyaje, wanawasiliana nao sasa wao.
Mm. Mm.
Unaona? Na baada ya hayo mambo yote kutokea ni kwamba issue jinsi ilivyokuwa, walivyoenda kupimwa wale watoto kule na madaktari, au sio?
Mm. Mm.
Walionekanika wale watoto hawajafanyiwa hicho kitu, au sio?
Mm.
Sasa wafanyaje? Tayari mimi muda huo washaniweka tayari wapi?
Mm.
Kituoni.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo bidi, yani hata yale majibu yenyewe yalibadilishwa.
Ili ionekane umefanya.
Ili kwamba mimi nimefanya.
Mm.
Unaona? Sasa tayari washabadilisha kwamba mimi nimefanya na kati mimi sijafanya. Unaona? Sasa muda huo tayari wao kuna gharama ambazo washazitumia. Kwa hizo gharama zinarudije?
Mm. Kwa hizo gharama za kufoji vitu ambavyo havikuwepo.
Ehe, ambavyo havikuwepo.
Mm.
Sasa wafanyaje? Ikabidi mimi waniweke kwanza, wasiniruhusu kwa sababu walisema watume nauli ndugu zangu, yani jinsi wanavyowasiliana nao wao.
Mm.
So unajua ndo wanaambia sasa watume milioni 1 kwamba ndugu yenu kesho kesi itaenda mahakamani baada ya hizo siku 8 ninazokuambia kwa kwamba kesho ndo siku ya hukumu. Kwa hiyo fanyeni mnavyoweza, tumeni hiyo milioni 1 mtoto wenu awe huru.
Mamangu mimi nataka kuuza shamba, nataka kuuza nyumba.
Mm.
Unajua kwa sababu ya mimi ambayo kitu sijafanya. Na ukiangalia yule ni ndugu yangu, yani ni mtu wa nyumbani, si unajua?
Mm. Mm. Ni mtu wa karibu sana.
Yani ni mtu wa karibu, sasa yani ni ndugu sasa. Si unajua? Sasa mimi pale nimekaa mle ndani, yani mimi sasa nimewekwa kama yani sasa ndo nimewekwa kwamba mimi yani ndo nipo mle, so stoki nje sifanyaje.
Mm.
Wao ndo wanaowasiliana kwenye simu. Na inapopigwa simu siku hiyo nakumbuka ilikuwa dada yangu. Au sio?
Mm.
Wakampigia dada yangu simu, akamwambia ongea na mdogo wako akwambie kwamba yeye kafanya kweli au hajafanya. Mimi nilipokuwa nikichukua ile simu naongea na dada yangu, naongea Kilugha sasa.
Mm. Mm.
Na huyo dada yangu wapo sasa ambaye nilikuwa nafanya kazi kwake.
Mm. Mm. Mm.
Ni anajua kabila letu na yeye anajua Kilugha fresh.
Mm.
Unaona, kwa hiyo ikabidi niongee naye Kilugha kwamba mimi sijafanya, sema wao tu sijajua wana nia gani na mimi.
Mm.
Unaona?
Mm. Na kipindi hicho dada anakusikia unavyozungumza hicho kilugha huko nyumbani.
Mdondo naongea naye sasa, wamempigia simu.
Mm.
Unaona? Kwamba mimi sijafanya ila wao wanaforce kwamba mimi nimefanya. Unaona? Dada yangu ikabidi kumbe muda wote anawasiliana nao yupo tayari njiani.
Mm.
Anakuja wapi? Dar es Salaam. Kwa sababu dada yangu mimi alikuwa mzoefu kidogo, huko alikuwa na watu ambao anajuana nao.
Mm.
Kulikuwa kuna mkuu wa kituo mmoja alikuwa anajuana naye, anafahamiana naye toka kitambo.
Mm.
So unajua? Dada yangu mimi ikabidi atoke mkoani wakamchangia nauli, so unajua?
Na bila taarifa ya huyu mtu ambaye unaishi naye kwamba kujua kuna mtu anakuja
Hajajua kama tayari kuna mtu anakuja, japo anawasiliana naye kwamba yeye yupo wapi? Yupo nyumbani.
nyumbani. Mm.
Unaona? Dada yangu mimi kweli kaja hapa mjini. Yeye moja kwa moja akaenda kuripoti wapi? Kituo cha polisi. Nakumbuka kilikuwa kituo kimoja cha polisi kilikuwa nanilia Tegeta, Tegeta maana ya Tegeta huko.
Mm. Yeah.
Akaenda kuripoti bwana kwamba mimi namtafuta mtuhumiwa wangu fulani bin fulani.
Mm.
Sasa inapigwa simu kule kituoni Kawe ambako nilikuwepo mimi.
Mm.
Sawa?
Mm.
Naambiwa huyo mtuhumiwa hayupo, kesi yake yenyewe haipo, ishafutwa.
Mm. Mm.
Si unajua?
Mm.
Sasa pale yule bosi, huyo dada yangu ambaye bosi wangu sasa ndo alipokuja kuchanganyikiwa, akashangaa anapigiwa simu na kituo cha polisi gani cha huku, achana cha Kawe.
Mm. Ah. Tegeta.
Kwamba yeye tayari tena ikabidi kwamba yeye anashtakiwa sijui kwa kosa la nini serikali, sijui kwa kuidanganya serikali, sijui kwa kufanyaje.
Mm.
Si unajua?
Mm.
Yule sister akaja akapagawa sasa, haelewi tena muda wote na mimi wanataka sasa wanitoe usiku.
Mm. Mm.
Baada ya kusikia sasa sister yangu tayari kashapata taarifa kwamba tayari kuna mtu tayari kashafika wapi sehemu fulani.
Polisi. Mm.
Unaona? Kwa wanataka tena mimi wanitoe hapa, kesi yangu sishafutwa.
Mm.
Wanitoe pale Tegeta, wanipeleke wapi?
Mm.
Kawe tena. Yaani kwamba ndio itakuwa kwamba kama utetezi wao.
Mm. Irudi ile kesi. Mm.
Si unajua?